Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watukufu wa Islamu, katika khutba yetu ya leo ya Ijumaa hii tuna mgeni wetu, na mgeni wetu ni Dr. Asim Al Qaryooti, na ni msomi mkubwa ambaye asili yake ni kutoka Urdun, kutoka Jordan, na pia ni mwalimu zaidi ya miaka 40 katika University ya Madina na pia University ya Riyadh, na mashekhe wakubwa wakubwa ambao wana PhD katika nchi hii ambao waliosoma Madina katika Faculty of Hadith ni wanafunzi wake, kama mwamjua Dr. Ismail wa Ama Direct Aid, kama mwamjua Dr. Ibrahim Kenyatta University ni wanafunzi wake. Kwa hivyo leo tuko na jabali ya ilmu, na amekuja kwa lengo la daura kufundisha watu elimu ambayo inayofanywa katika msikiti wa Adams. Wamekuja pamoja na vijana ambao ni mashupavu katika da'wa, nao si wengine ni Ustadh Abdurrahman Hassan, kadhalika ndugu yetu Tim Humble pamoja na Sheikh. Wanafundisha vitabu kielimu kama vile zamani ulama walikuwa wakifundisha wanafunzi wao. Na ikiwa sasa ni school holidays, shule zimefungwa, peleke watoto wako Adams Mosque wakapate kufaidika, kwa sababu ni khairi nyingi inayopatikana hapo, na natarajia mtanufaika kutoka Ustadh Abdurrahman Hassan, kutoka Sheikh Tim Humble, kutoka Dr. Asim Al Qaryooti. Mwenyezi Mungu awahifadhi. Na kama ilivyokuwa ada wa msikiti huu, wanapokuja wageni ulamaa na wanapokuwa ni wenye kutueleza mapema kwamba safari yao iko mapema, wanakuja walitueleza kabla miezi 6, tukawapangia kwamba mkija Jamia Mosque pia muje. Na leo imefika hiyo siku, na nikamuuliza jana, khutba yako ni nini Sheikh? Na mimi ni fakhri kwangu nikufanyie translation, na alimenitumia khutba yake, na leo nimesimama hapa kueleza yale ambayo atakayoeleza kwa lugha ya Kiarabu juu ya mimbar ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Khutba yake asema al-ikhlas wa atharu fi hayati al-muslim. Al-ikhlas, al-ikhlas na ina athari gani katika maisha yako kama wewe Muislamu? Namwomba Allah atie baraka katika wakati ili niweze kueleza yote ambayo amewaandalia. Mwanzo, al-ikhlas ni nini? Asema al-ikhlas huwa tajridu al-qasd an kulli shay siwa Allah ta'ala. Ikhlas ni kwamba haumkusudii mwingine isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, haumkusudii mwingine. Mimi nimesimama hapa namkusudia Allah kutafuta radhi zake. Wewe uliokuja hapa kusikiza khutba na swala Ijumaa humkusudii mwingine, hakuna mtu aliyekulazimisha, lakini umekuja kwa jumba ya Allah kwa sababu Allah amekuamrisha na wamkusudia yeye na wataka radhi zake. Hii ndo maana ya ikhlas, na hakuna mwingine umweka. Na pia maana yake kwa undani ni kwamba an ya'mal al-'abd a'malahu khalisatan liwajhi Allah, ni mtu afanye jambo kwa ajili ya kumridhisha Mwenyezi Mungu. La yuridu biha madha an-nas, hataki watu wamsifu, afanya kwa ajili ya Allah, hangojei kusifiwa. Wala maslahati dunyawiya, wala hangojei kusifiwa, wala hangojei maslaha yote ya kidunia atapata kwa amali hiyo. Afanya kwa sababu ajua hili litamridhisha Allah. Wewe watoa sadaka, wataka usifiwe, you are disqualified. Wataka sadaka ili baadaye watu wakupatie kura, wewe umekuwa disqualified, hauna kitu mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo maana ya ikhlas ni kwamba wamkusudia Mwenyezi Mungu, hutaki watu wakusifu, hutaki kuonekana, hauna maslaha, manufaa yote wataka kutoka kwako, kutoka watu, wafanya kwa ajili ya Allah. Na mtu anapokuwa hivi katika maisha yake, La riyaan, wala hataki kuonesha, kujionyesha, bal yuridu faqat mardhati llahi ta'ala, hataki lingine, ataka kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mja anapoishi maisha yake duniani namna hii, anaposwali, anapofunga, anapochinja, yote ni kwa ajili ya Allah. Hangojei kusifiwa, hangojei kunufaishwa kidunia, hangojei kuonekana na kusemwa. Yeye hamu yake ni kumridhisha Allah. Akiamka, akilala, akifanya khairi, akienda, akirudi, lengo ni Allah peke yake. Anayeishi maisha hii katika hii dunia kuna khairi nyingi yopata. Jambo la kwanza, Allah ametuhimiza tunapofanya mambo tufanye kwa ajili yake. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati liman lillahi rabbil alamin. Sema ya Muhammad, swala zangu na kuchinja kwangu na maisha yangu na kufa kwangu ni kwa Allah, kwa ajili ya Allah. La sharika lah, na mimi simshirikishi Mwenyezi Mungu. Wa bidhalika umirt, na hivyo ndo nilivyoamrishwa. Wa ana awwalul muslimin. Bali katika Qur'ani Mwenyezi Mungu asema wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin, hawajaamrishwa wafanye vingine, yote walioamrisha ni kwamba wakimwabudu Mwenyezi Mungu wamkusudie Allah katika dini yao yeye peke yake. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam, kando na Qur'ani kutuonesha umuhimu wa ikhlas na kuwa na nia kumkusudia Allah, Ar-Rasul asema wewe ni kulingana na nia yako, innamal a'malu binniyat, asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, wa innama likulli mri'in man nawa. Na ulama waliotangulia kama Imamu Shafi'i rahimahullah asema, natamani watu wangechukua ilmu na hawangenijua. Asema wadidtu anna an-nasa ta'allamu hadha al-ilm, yani ilmu wala yunsabu ilayhi minhu shay. Asema natamani kama watu wangechukua elimu kutoka kwangu na wasiseme Imamu Shafi'i amesema, Imamu Shafi'i amesema, wachukue bila kunitaja. Hivyo ndo alivyotamani Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi. Sasa huyu ambaye anayefanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, mtu kama huyu ana malipo kiasi gani na kuna yepi ambayo anayapata? Jambo la kwanza, amali yote unayofanya, shartu qabulul amal ni kwamba ufanye kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu amali yoyote unayofanya hauna ikhlas katika hiyo amal, Allah hakubali. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ddin. Mkisoma Suratul Bayyina, lam yakun alladhina kafaru, mkipitia hii aya mkumbuke yote tunayoyafanya ikiwa hatujamkusudia Mwenyezi Mungu, ibada yoyote tutakayofanya ikiwa hatujamkusudia Mwenyezi Mungu peke yake haikubaliwi. Kwa hivyo yule ambaye anayemkusudia Mwenyezi Mungu peke yake, basi swala zake zinakubalika, saumu inakubalika, haji inakubalika. Ama yule ambaye hajamkusudia Mwenyezi Mungu au amemkusudia Mwenyezi Mungu na mwingine, basi huyu hana malipo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumomba Allah tupe ikhlas katika kila jambo tunalolifanya. Watukufu wa Islamu, faida ya pili ni kwamba anayefanya mambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi mtu kama huyu ataendelea kufanya wala hataacha kufanya. Kivipi? Asema faida ya pili, athabatu fi taat, utakuwa na thabat, ibada yako hautachezea chezea. Kwa nini? Asema almukhlis ya'mal sawa'an ra'ahu an-nas au lam yarahu. Mtu anayekuwa na mukhlis atafanya taa sawaan watu wamuone watu wasimuone, atatoa sadaqa sawaan watu wamuone watu wasimuone, kwa sababu toka mwanzo alikuwa hakusudii watu, alikuwa mkusudia nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Asema katika hivyo la yataathar bilmadhi au dhamm. Na mtu mukhlis, watu wakimsifu he doesn't care, watu wakimtukana na kumkosoa he doesn't care, because in the first place he was doing it for the sake of who? Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndio faida inayopatikana unapokuwa na ikhlas na unapofanya mambo kwa ajili yake jalla jalalu. Jambo la tatu, unapokuwa na ikhlas Moyo wako unasafishika na unapata utulivu katika moyo wako. Asema katika faida thalithan, safaul qalb wa sakinatu nafs, moyo wako unatakasika na wapata utulivu. Kwa sababu gani? Wewe hujajishughulisha na wanadamu. Almukhlis yartah min hammi riya, mtu anayefanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu hangojei kuangalia watu wanamwangalia, watu hawamuoni. Je, hii nifanye, wako wapi watu? Kwa nini watu hawajanisema? Kwa nini watu? Hii stress ambayo watu ambao wana riaa wako nao, yeye hana. Why? Kwa sababu yeye toka mwanzo mkusudia Mwenyezi Mungu. Na hii yatupa faida ya kwamba wale watu wanaofanya mambo na hawamkusudii Mwenyezi Mungu hawana raha. Ikiwa hiyo swali ili watu wamuone, na kama hakuna watu asema mbona watu wako wapi? Niko. Ikiwa ametoa donation watu hawajamtaja, linamkera, kwa nini hawajanitaja jina? Lakini mtu anayefanya kwa ajili ya Allah, hii stress ya kungoja watu wamsifu, watu wamuone, he is free from that. Na hii ina faida hii hapati isipokuwa mtu anayefanya kwa ajili ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Faida ya nne ni kwamba inaleta baraka katika amali yako. Amali ikiwa ni kidogo, lakini umemkusudia Mwenyezi Mungu peke yake, ina baraka nyingi kuliko amali kubwa uliyofanya, lakini umemkusudia Mwenyezi Mungu na pia kuna mwingine wamkusudia. Inakuwa thawabu yake ni nyingi na baraka yake inapungua ikiwa nia yako ni Mwenyezi Mungu na mwingine. Ama yule ambaye nia yake ni Allah, hata kama akifanya kidogo, Mwenyezi Mungu atamtia baraka, ataitia baraka katika hiyo amal. Asema Sheikh, barakatul amali wa atharu al-a'malu al-mukhlisa wa in kanat qalila yubariku Allahu fiha wa yaj'alu Allahu atharan kabira. Amal ambayo umefanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, hata kama ni kidogo, lakini umemkusudia Allah, baraka yake inakuwa ni nyingi. Salafu walikuwa wakisema, wema waliotangulia, rubba amalun saghir tuadhimuha an-niyya wa rubba amalun kabir tusaghiruha an-niyya. Huenda amali ndogo umefanya, lakini kwa sababu ya nia yako nzuri na kwa sababu wamkusudia Allah peke yake, utaona itaweza kuwa na baraka na kunufaisha watu zaidi. Na huenda amali kubwa, kwa sababu ya kutofanya kwa ajili ya Allah, baraka yake na manufaa yake inapungua. Kwa hivyo sisi kama waumini tunapofanya mambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, baraka hupatikana katika vitendo vyetu. Asema katika mambo ambayo ikhlasi inakusaidia na athari yake ni kwamba wakati unapokuwa na shida katika maisha, waweza kukaa ukakumbuka kuna kitu gani mimi nimefanya kwa ajili ya Allah peke yake, ukamuomba Allah kupitia hiyo, Allah akakuokoa katika shida za dunia kabla hatujafika wapi? Akhira. Akasema wal ikhlasu sababun linnajat min adhabillah, na ikhlas ni sababu ya mtu kuepukana na adhabu na mitihani za kidunia, bali msiba ikimpata na akikumbana na makubwa katika maisha, basi natija iliyokuwa ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atamuokoa, kama kabla hajapatikana na hiyo shida alikuwa akifanya mambo kwa ajili ya Allah. Wangapi ambao walikuwa na shida na mitihani akawapata, lakini kwa sababu walipokuwa kabla shida hiyo haijawapata wakifanya mambo kwa ajili ya Allah peke yake, inakuwa sababu ya Allah kuangalia na macho ya huruma na kuwaokoa. Ayuha alahibba, Sheikh akatoa mfano akasema, kama fi hadithi thalathati alladhina suddat alayhim as-sakhra au saddat alayhim as-sakhra, mfano watu watatu ambao walioingia katika jabali aliyetuelezea Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hawa watu watatu ambao Rasul alitueleza ni kina nani? Wa kwanza asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, watu watatu walienda safari, na katika hali ya safari wakawa ni wenye kutafuta sehemu ya kupumzika, na mvua ilipoanza kunyesha wakaenda wakatafuta katika jabali kuna pango, cave. Hasa wakaona kuliko kupigwa na baridi na kuliko kunyeshewa, hii jabali ndani kuna pango, there is a cave, tuingie ndani kiasi ya mvua kutulia, tuwashe moto tupate joto.
Hasa walipoingia katika hiyo hali, kwa sababu ya mvua, yale mawe yaliyokuwa juu yakawa yanakuwa ni yenye kuanguka chini. Ikaja jiwe kubwa kutoka juu ya jabali ikabiringika ikabiringika mpaka ikaja pap, ikaziba pango sehemu ilikuwa ndani. Sasa ghafla hakuna kutoka, na ile jiwe hawezi kufanya nini? Kulisukuma. Na juu yake zamani zamani watu walipokuwa wakisafiri, mtu akipotea walikuwa wakitafuta nyayo, wanatafuta footsteps, sio? Lakini wasema sasa na mvua imenyesha, matope imefanya nini? Imezibwa, hakuna athari. Sasa wajua hata leo wakitafutwa hakuna nyayo, kwa sababu mvua imefanya nini? Imefinika. Ni kama vile bahari, ukienda ukichora kwa bahari ufuoni, ikija maji ya bahari, ikija maji ikipita, imeziba hiyo sehemu. Hasa wasema pia athari yetu haitaonekana na jiwe hatuwezi kulisukuma. Wakaangaliana wakasema, hapa hakuna kitu kitakachotuokoa isipokuwa jambo ambalo tumefanya kwa ajili ya Allah. Wakakaa shura na kushauriana, tumwombe nini Allah? Kila mmoja akasema, wakakubaliana, hebu kila mmoja angalie kitu alifanya kwa ajili ya Allah amuombe. Wa kwanza akasema, Allahumma kana li abawani shaykhani kabirani, ya Allah, mimi nilikuwa na wazee wangu wawili, baba na mama, tena watu wazima wamezeeka, na mimi nilikuwa siendi kwao ila nawapelekea chakula na kuwahudumia, na nilikuwa nikiwatanguliza wao kabla sijampatia mama, sijampatia mke wangu na sijawapatia familia yangu na watoto wangu. Wa kwanza wawili, mama na baba. Akasema, ya Allah, wakumbuka siku hiyo nilikuwa nimeenda kutafuta maziwa, nilipofika nikaona wazazi wamelala, wamepumzika. Na wajua mtu akizeeka kupata usingizi ni taabu na ni shida. Sasa ukimwamsha ushamharibia usingizi, kwa sababu yeye mwenyewe kupata usingizi pia ni shida. Hasa akasema nikaongojea mpaka usingizi ufanye nini, uishe, wataamka. Na huku watoto wangu wanivutavuta miguu, wataka niwapatie hiyo maziwa, lakini nikasema la, mpaka mamangu na babangu wazee hawa wawili walionilea niwaangalie, wanywe washibe, ndo nitawapatia. Asema fakarihtu an uqidhahuma, nikasikia uzito kuamsha, kwa sababu unajua watu wazima kupata usingizi ni shida. Qala, nikakaa na nimeshikilia. Asema nikakaa katika hali hiyo mpaka ikafika alfajiri, nimekaa na maziwa, washamka, wakigeuka naangalia wameamka. Asema nikakaa na ile maziwa mpaka ikafika alfajiri. Walipofika alfajiri, walipoamka, nikawapatia wao, kisha nikapatia watoto wangu. Akasema, Allahumma in kuntu fa'altu dhalika ibtigha'a wajhik fafarrij anna ma nahnu fihi min hadhihi as-sakhra. Ya Allah, kama wajua mimi hiyo nimefanya kwa ajili yako, simkusudii mwingine, wala sikutajwa tajwa, wala sikusemwa, wala sikuonekana, wala sikusifiwa. Wajua ya Allah, usiku huo nilifanya kwa ajili yako ya Rabb, na uzito tuondoshe hili jiwe. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema fanfarajat shay'a, jiwe lile likasongea, lakini wakiangalia nafasi bado haitoshi kufanya nini? Kutoka. Walikuwa wangapi? Watatu. Wa kwanza alipotia dua, wa pili akamwambia sasa wewe angalia ulifanya nini kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wa pili akasema Allahumma, ewe Allah, innahu kanat li ibnata ammin kanat ahabba an-nas ilayya. Ya Allah, nilikuwa na binti wa ami yangu, hakuna ninayempenda duniani mwanamke kama yeye. Nikamtaka na nikampenda kwa halali kwa haramu, roho yangu na moyo wangu imefungamanika na huu msichana, namtaka. Asema mpaka siku moja alikuja akawa ana shida, fajaatni, akajua mimi ndugu yake, Kazini yake na mali na khairi. Aliponijia nikamwambia nitakusort, nitakupanga. Lakini akamwambia, wajua miaka mingi nakufuata na nakutaka, nitakupatia sharti na wewe uniruhusu nilale na wewe, kwa sababu wajua vile ninavyokutamani, lakini leo umeletwa, Mwenyezi Mungu amekuleta kwangu. Yule mwanamke kwa udhaifu akakubali, akamwambia sawa, mimi nina shida, lakini hivyo ndo wataka, sawa. Akakubali. Asema nilipomkaribia nikampatia mali, alipokuja amejiandaa, nikamkalia kama vile mwanamme anavyomkalia mke wake, na nikawa nishajivua, niko tayari, nataka kuingia. Yule mwanamke akaniambia, e mwanamme, mimi miguu yangu sijawahi kumfungulia mtu mwingine, na hauna ruhusa kuingia hapa madamu Allah hajakupa ruhusa. Usivunje bikra yangu kwa uharamu. Hapo hapo akamwambia ittaqillah, mwogope Mwenyezi Mungu. Asema ya Allah, uliniona nikarudi nyuma, nikasema ya Allah, nimemwacha huyu kwa ajili yako. Jambo zito. Na wallahi neno ittaqillah imemrudisha. Can you imagine? Ni wangapi wakifika katika hali hiyo waweza kurudi nyuma? Illa man rahima Allah. Asema ya Allah, nilimwacha nikampatia ile mali nikamwambia nenda zako. Ya Allah, fansaraftu anha wa hiya ahabbu an-nas ilayya, nikamwacha na hakuna mtu nampenda duniani namtaka kama yeye. Wataraktu dhahab alladhi a'taytu, nikamwambia hii hata si deni, chukua nenda ukajisoti. Allahumma, ewe Allah, in kuntu fa'altu dhalika ibtigha'a wajhik fafruj anna ma nahnu fihi. Ya Allah, kama wajua siku hiyo na jambo hilo na tendo hilo nilifanya kwa ajili yako, leo mimi nina shida, ya Rabbi niondoshe shida hii. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema fanfarajat as-sakhra, karudi nyuma lile jiwe. Watatu akasema ya Allah, nimeandika watu na nikawaajiri, na yule ambaye nilimwajiri hakuchukua mshahara wake, nikachukua nika invest. Asema wa ataituhum ajrahum ghayra rajulin wahid, wote nikawalipa mishahara yao isipokuwa mtu mmoja hakuja. Kwa hivyo nikafanyaje? Nikaenda nikanunua wanyama, kisha baadaye wale wanyama kama ni kondoo kama ni mbuzi wakawa wengi. Baada ya muda akanijia yule nilimwajiri siku zile, akamwambia kumbuka siku zile nilipa kazi, naam, nikakufanyia, naam, na sikuja kuchukua mshahara wangu, naam, nataka mshahara wangu. Akaambia ona, hayo yote mali unaiona ni yako. Yule akamwambia tuchezeana bwana. Akaambia la, ulipokuwa hauko nilinunua wanyama wakawa wengi, hao wote ni wako. Alikuwa yuwaweza kuambia tamaa ya dunia na hubu dunia aitangulize, lakini wasema ya Allah, siku hiyo nilitanguliza radhi zako. Nikamwambia hii yote ni yule alikuwa ni mwajiri, akatoka akiwa ni tajiri kwake. Akasema ya Allah, in kuntu fa'altu dhalika ibtigha'a wajhik fafruj anna ma nahnu fihi, ewe Allah, ikiwa wajua hili limefanya kwa ajili yako ya Allah, tuondoshe. Lile jiwe likasongea nyuma na wote wakafanya nini? Wakatoka. Lakini lahid, wote watatu, wa kwanza aliyemhudumia mzazi, wa pili aliyeacha zina kwa ajili ya Allah, wa tatu aliyetoa tamaa ya dunia, wote walikuwa wakisema jumla hii, in kunta fa'alta dhalika ibtighaa wajhik, ikiwa wajua nimefanya kwa ajili yako. Sasa wewe jiulize, mtihani gani ikikupata, kuna amali gani una guarantee Hili nimelifanya kwa ajili ya Allah. Ikiwa uko nayo wakati wa shida, waweza kumkumbusha Allah, ya Allah, hilo nilifanya kwa ajili yako. Na hivi ndo wema waliotangulia walikuwa wako. Mmoja yuko katika hali ya mauti, sakarati almaut, alikuwa akifanya amal kwa ajili ya Allah. Mmoja yuwafunga miaka 40 ya sunna, Jumatatu Alhamisi, akitoka nyumbani mke wake anambia nifungie chakula, akitoka yumpatie maskini, akienda akirudi baada al-maghrib ajifanya yakula asha. Miaka 40 yafunga sunna, hakuna mtu ajua, hata mke wake hajua. Ajiandaa kwa sakarati al-maut. Mwingine amemaliza kusoma Qur'ani mara 5000 na watu hawajui. Mauti ikija asema ya Rab, mimi nilifanya khairi nikijiandaa kwa hii sakarati al-maut, ya Rabbi nikhafifishie. Sasa sisi kama waumini, kuna nini tumefanya kwa ajili ya Allah ambapo shida ikija waweza kumwomba Allah, kuna lipi tumefanya? Kama unalo hanian lak mubarak alayhi, na kama hauna bado una wakati. Watukufu wa Islamu, wakati hauruhusu, lakini nimetaja baadhi ya yale ambayo Sheikh amesema, na namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe ni wale ambao wanaofanya mambo wanafanya kwa ajili yake. Hatutafuti sifa, hatutafuti kuonekana, hatutafuti kutajwa. Amali ambayo unaofanya kwa ajili ya Allah itakufaa duniani na itakufaa lini? Akhira. Khutba yetu nimegusia baadhi ya nukta, na nawaomba waumini waniwie radhi kwa kutomaliza kwa sababu ya hili na lile. Tumomba Allah tutakabalie na tujalie tunayofanya tukiwa ni wenye kufanya mambo tufanye kwa ajili yake subhanahu wa ta'ala.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله سبحانه في محكم كتابه: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. ويقول الله عز وجل: قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. هذا أمر من الله لنبي الهدى صلى الله عليه وسلم. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: إنما الأعمال بالنيات. الإخلاص نسمع عنه كثيرا، وفي القرآن سورة باسم سورة الإخلاص. الإخلاص أن تعمل العمل، أن تعبد ربك، لا تقصد أحدا إلا الله سبحانه وتعالى، لا تبتغي سمعة ولا تبتغي مصلحة دنيوية ولا تبتغي شهرة ولا رفعة، إنما تريد بها وجه الله. والإخلاص سر بين العبد وربه، لا يطلع عليه أحد إلا علام الغيوب سبحانه وتعالى. حقيقة الإخلاص، ولا يتحقق الإخلاص إلا لمن آمن بالله عز وجل على الوجه الصحيح، وآمن بأسماء الله عز وجل وصفاته، وأيقن بأن الله عليم، وبأن الله يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور، وبأن الله علام الغيوب، وبأن الله لطيف خبير. فإذا أيقن الإنسان بهذه الأسماء لله عز وجل وغيرها، وكل أسمائه حسنى ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها. الإخلاص لا يأتي إلا من الإيمان الحق بالله سبحانه وتعالى. فضائل الإخلاص عظيمة وكثيرة. في قصة السبعة الذين يظلهم الله عز وجل يوم لا ظل إلا ظله، ذلك الرجل الذي يتصدق بيمينه حتى لا تعلم شماله، كناية بالصدقة على وجه الخفاء والسر حتى لا تعلم شماله ما أنفقت يمينه. وذلك الرجل الذي بكى خشية من الله عندما يكون وحيدا خاليا لا يرائي بذلك. وذلك الرجل الذي أعرض عن الفاحشة بعد أن دعته تلك المرأة ذات المنصب والجمال، ترك ذلك لماذا؟ لله. الإخلاص آثاره عظيمة. في قصة الثلاثة الذين أطبق عليهم الغار، كل واحد منهم جلس يتذكر عملا صالحا جعله وقدمه لله لا يبتغي به غيره، وكل تذكر هذا العمل وسأل ربه، وفرج الله عنهم تلك الصخرة بهذا العمل. الإخلاص شرط من شروط قبول العمل، من غير الإخلاص لا يقبل العمل عند الله سبحانه وتعالى. إنما يتقبل الله من المتقين. من يكون من المتقين حقا لا بد أن يخلص لله في عبادته. يقول أحد الصالحين من التابعين: لو أعلم أن الله تقبل لي سجدة واحدة لتمنيت أن أموت بعدها. ابن مسعود في حواره مع عثمان رضي الله عنه في الصلاة بمنى ركعتان أم أربع ركعات، وكان يرى وجوب القصر ركعتان خلافا لعثمان رضي الله عنهم أجمعين، قال: وددت أن حظي منهما ركعتان متقبلتان. هكذا الحرص على قبول الأعمال، على الإخلاص لله، كما قال الشافعي رحمه الله: وددت أن هذا العلم لا ينسب إلي، لا يقال قال فلان، قال الشافعي، قال أبو عبد الله، قال ابن إدريس. هكذا كان علماؤنا، هكذا كان الصحابة رضي الله عنهم. هذا الذي أمرنا الله عز وجل أن نخلص له القول والعمل، لا نبتغي بأي عبادة إلا وجه الله سبحانه وتعالى. الإخلاص فيه ثبات على الطاعة، لأنك تتعلق بالله، وكلما أخلصت لربك زدت من الطاعات، لأنك تبتغي بها وجه الله، لا تريد من الناس جزاء ولا شكورا، ولا تريد حتى أن يدعو الناس لك. إن دعا من أحسنت إليه فليدعو، لكن أنت لا تطلب الدعاء، إنما تبتغي بذلك وجه الله سبحانه وتعالى.
والإخلاص يورث في القلب صفاء، يورث صفاء القلب، لأنك لا تبتغي الرياء ولا تبتغي السمعة، وإنما قلبك متعلق بالله وحده. في الإخلاص البركة في الحياة وفي العمل. ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة، حياة سعيدة مطمئنة آمنة، لا خوف ولا قلق، لأنها آمنت بالله وعملت صالحا. هذا في الدنيا، وفي الآخرة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. الإخلاص فيه النجاة من عذاب النار، وفيه الفوز العظيم. إنما يتقبل الله من المتقين. آثار الإخلاص على العبد عظيمة، منها ما ذكرنا وأنه سبب لاستجابة الدعاء، كما في قصة الثلاثة الذين أطبق عليهم الغار. آثار الإخلاص في التعامل مع الناس أيضا عظيمة، ومن كان مخلصا لله حقا صدق تعامله مع الناس، لأنه لا يكذب في الحديث، لأنه يعلم أن الله مطلع عليه ورقيب عليه، لا يغش ولا يخدع ولا يماطل الناس وهو كاذب، لأنه يعلم أن الله مطلع عليه وأن الله رقيب عليه. وكلما تذكر الإنسان ربه وخاف من ربه وأخلص لربه رزق التوفيق والسعادة. الإخلاص يورث العدل في الحكم وفي القضاء وبين الأولاد وبين الزوجات، لأنه يعلم أن الله مطلع عليه لو ظلم ولم يحقق العدالة. الإخلاص يوجب التواضع، التواضع للمؤمنين للإخوة، ولا يورث علوا ولا استكبارا، لأن المخلص لله يوقن بأن هذا الرزق إنما هو من الله، سواء منح أو منح غيره، لا يورثه إلا التواضع، ولا يورث الحقد على غيره إن رزق مالا أو جاها، لأن قلبه متعلق بالله سبحانه وتعالى. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلني وإياكم من عباده المخلصين الذين يتقبل الله عباداتهم وسائر طاعاتهم. أقول هذا وأستغفر الله لي ولكم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء وخاتمهم صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن من البشائر التي نفرح بها عندما نرى من يدخل في دين الإسلام، علينا أن نحمد الله عز وجل. نعم الله كثيرة، فعلينا أن نشكر الله عز وجل. ووصيتي لهؤلاء الإخوة أن يحرصوا على التعلم لدين الله عز وجل، ونصيحتي للمسلمين أن يرفقوا بهم ويعلموهم ويرشدوهم. وأوصي هؤلاء الإخوة وكل من يدخل في دين الله أن يكون أحسن مما كان قبل الإسلام في علاقته مع والديه بالبر بهما ومع إخوانه وأصحابه وجيرانه، فليكن أحسن مما مضى في الأخلاق وفي التعامل. كذلك علينا نحن معشر المسلمين ممن أكرمنا الله بالإسلام أن نكون قدوة في أعمالنا وفي تصرفاتنا للإسلام والمسلمين، ولا تكون أخلاقنا وسوء تعاملنا سببا من الأسباب التي تجعل الناس يبتعدوا عن الإسلام والمسلمين. يجب أن يشار إلينا معشر المسلمين أننا أحسن الناس أخلاقا وتعاملا وصدقا في تجاراتنا وفي جيرتنا وفي كل تعاملاتنا، لا أن يضرب المثل بالمسلمين أو ببعض المسلمين بالغش والخداع والكذب والتزوير. هذا أمر خطير. أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله سبحانه وتعالى في السر والعلن، وأسأل الله سبحانه بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يوفقنا جميعا لمرضاته، وأن يرزقنا الهدى والتقى والعفاف والغنى، وأن يوفقنا جميعا وأزواجنا وذرارينا والمسلمين أجمعين لكل خير وهدى وصلاح، وأن يعصم دماء المسلمين، وأن يجمع كلمتهم على الدين، وأن يوفقنا لما يحب ويرضى، وأن يعصمنا جميعا من الفتن ما ظهر منها وما بطن. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد، والحمد لله رب العالمين.